Kufukiza ubani ni mapokeo kutoka Agano la Kale kama namna ya kumtukuza Mungu na kubariki au kuweka wakfu vitu vinavyotumika kiibada. Hii ni mapokeo tuliyopata inatoka katika Agano la Kale. Na haya mapokeo yako hata katika madhehebu mengine, sio ya Kikatoliki tu, hata na madhehebu mengine. Inakuwa ni namna ya kuonyesha kumtukuza Mungu na kubariki au kuweka wakfu mambo yanayotumika katika ibada. Ndio tunaona tuna mengine mshumaa wa Pasaka tunaufukizia, vitabu vya Injili tunavifukizia. Hivyo vitu vyote vile tunavyotaka viwekwe wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu vinafukuziwa ubani.
Ameandika tumsifu Yesu Kristu. Baba Askofu. Anaitwa Chesco Samson kutoka parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Matogoro, Jimbo Kuu Katoliki Songea. Anaomba kujua kwa nini tunakula nguruwe wakati kwenye Biblia amekatazwa.
Kwenye Biblia ndio ilikuwa nasema pale kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Agano Jipya linakamilisha Agano la Kale. Na Bwana wetu Yesu Kristo alituwekea wazi kabisa jambo hilo. Nenda kasome katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 15 aya ya 17. Anakuambia, je, hamfahamu bado ya kwamba kila kiingiako kichwani hutokea tumboni na kutupwa chooni? Si alikuwa amemaliza hapo ndugu yangu?
Ndio.
Alikuwa amemaliza kabisa kwamba mambo tunayokula kula chochote tu mradi kinalika.
Ameandika tumsifu Yesu Kristu. Baba Askofu. Ameandika anaitwa Tabia kutoka Songea. Anaomba kuuliza kwa nini Biblia za Roman na Biblia za Kilokole zina tofauti na wakati wote ni Wakristo.
Nilishalieleza hata katika kipindi hiki. Wengine samahani nikitumia neno walichakachua, labda watasema nimesema vibaya, lakini kwamba kwa sababu siwezi kuelewa kama watu kanisa Katoliki au Wakristo wote duniani walikuwa wanatumia Biblia kwa miaka 1517 wanatumia Biblia hiyo. Wewe unakuja unaanza kitu chako na unasema kitabu hiki hapana. Kwa vigezo vipi? Kwa sababu tunaongea juu ya kanisa ya Wakristo. Wakristo walikuwa wanatumia vitabu hivyo kwa miaka hiyo yote na wanafundisha na vitabu hivyo. Wewe unakuja unasema hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana. Hivi kwangu nitasema ni kuchakachua.
Na usoma ujumbe wa msikilizaji, ameandika tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Franka kutoka parokia ya Buswelu, Mwanza. Anapenda kujua zaidi maana ya kuabudu sanamu kama ilivyo desturi ya kanisa.
Kuabudu sanamu maana yake ni kufanya sanamu iwe Mungu wako. Kunakuwa lisanamu lile unaliweka pale linakuwa Mungu wako, unasali kwa hilo lisanamu hilo, unaabudu lile sanamu hilo. Kama tunavyo, nikupe mfano, sisi tunaabudu Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu tunaamini kwamba ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tunavyotengea Ekaristi Takatifu, yeye ndivyo anavyotendea sanamu. Kama wewe ni Mkatoliki, unajua tunavyofanya mbele ya Ekaristi Takatifu. Tunapokuwa na baraka au benediktio, baraka tunavyofanya, yeye anafanya hiyo mbele ya sanamu. Huko ndiko kuabudu huko.
Ameandika Kristu tumaini letu, nchi ya Sodoma na Gomora iliyoteketezwa baada ya kufanya uasi, kwa sasa panaitwaje?
Kwa kweli wanahistoria wanavyojaribu kutafuta, kwa sababu haikusema vizuri kwa wapi pale, wanasema miji hii miwili ya Sodoma na Gomora ambayo ilichoma moto ilikuwa katika bonde la Jordani. Ilikuwa katika bonde la Jordani, na wanajaribu kutafuta vitukio vilivyotokea mle kihistoria, yani acha nje ya Biblia, ni katika lile bonde la Jordani.
Ameandika mapendo daima. Anaitwa Veronica kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Anaomba kuuliza amri ya ishike siku ya Sabato na uitakase, mbona uwaga tuhitaji kanisani na Sabato ni siku gani?
Sabato ni siku ya saba. Nenda kasome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 3. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Siku ya saba. Sasa siku ya saba ni siku ipi? Wayahudi wakahesabu wakaona sabato yao ni siku ya saba. Waislamu wakahesabu wakaona Ijumaa ni siku ya saba. Sisi tukahesabu tukaona ile Kristo alipofufuka ndipo alikuwa amemaliza kazi yake. Kristo alipomaliza kazi yake akafufuka, na kufufuka ndio siku ya saba. Siku ya saba alipofufuka, kwa sababu alikuwa amemaliza nini? Kazi yake.
Akaibariki hiyo siku, ikawa siku yetu, siku ndio sasa tunaita siku ya Bwana, ikawa siku ya Bwana. Na katika kanisa tunaitaja, tunasema shika kilicho cha Mungu katika siku ya Bwana. Tunahitaja hiyo amri hiyo.
Na usoma ujumbe wa msikilizaji ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Ameandika anaitwa Neema kutoka Kigoma Kidahwe. Hivi Yesu alisema atarudi na bado hajarudi?
Yesu alisema kwamba atarudi. Alisema kwamba atarudi. Nenda kasome katika Injili ya Mtakatifu Luka aya 35 mpaka 36. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, iti atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Na sisi vile vile tuko tunangoja. Anasema vizuri zaidi tena Luka 12 aya ya 40. Nanyi jiwekeni tayari, kwa sababu saa msiyoidhani ndipo atakapokuja mwana wa Adamu. Hii ni kwa sababu hatujui siku wala saa ajapo mwana wa Adamu. Hivyo kila mara tukae chonjo, kila mara tukae chonjo.
Na usoma ujumbe wa msikilizaji ameandika Bwana Yesu asifiwe amina. Kwa nini Wasabato hawali samaki wasio na magamba? Kwenye Biblia imeandikwa. Yeye anaitwa Enoch, anatokea Nyamigamba Kwimba.
Ndugu yangu, kuna vitu vingi sana wanafundisha wa Wasabato hawa, na mimi najiuliza walivipata wapi? Labda kama kuna msabato humu ananisikiliza atueleze kwa nini hawali masamaki ya magamba, kwa nini sijui hawafanyi nini, wanangoja Bwana atarudi lini. Hayo mambo ni kwambia kwamba hatujui siku wala saa. Lakini Wasabato hawa, yule aliyewaanzisha alipanga akasema tarehe hii anakuja na hakuja. Akapanga ya pili anakuja, hakuja. Hivyo ndio Wasabato hao. Sijui wanavisoma wapi hivyo vitu. Hivyo waulize wao ndugu yangu. Kwa kweli mimi Wasabato naona kuna watu wangu wanawasumbua watu wengi sana Wasabato hao. Nyinyi wapuuzieni tu. Acha anayeamini Wasabato mwacha aende huko amini msabato wake. Wewe ndiye na vitu vyako tu, asikupigishe kichwa. Acha wanayosema wayaseme huko, najua wanatusema vibaya, wanatutukana, acha watutukane. Tujue kwamba Kristo yuko pamoja nasi. Na wala tusiwatukane, na wala tusigombane nao, waache tu.
Yasije yakawa kama ya Kibwetele.
Ehe, yasije akawa kama ya Kibwetele. Anasema vitu vingi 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 vingi, basi mwisho akawachoma moto.
Na usoma ujumbe wa msikilizaji ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Kwa kweli Baba Askofu yupo vizuri, aendelee kutuelimisha. Anaitwa Frank Komba akiwa Jimbo Katoliki la Ifakara.
Asante sana na kushukuru sana Frank Komba.
Baba, nina swali. Je, padri akishaoa binti, je, bado ataitwa ni padre mteule wa Mungu?
Kawaida ikijulikana na kujua kwamba huyu ameoa akiwa padre na ameoa rasmi. Akioa rasmi sio tu anasimamishwa, bali anatengwa na kanisa. Sio tu kwamba anasimamishwa, bali anatengwa na kanisa, kwa sababu alitoa kiapo cha kutooa na amekivunja yeye mwenyewe bila hata kusema kwamba amevunja. Huyo sio tu kwamba anatengwa, kwa sababu anakuwa ameoa kadamnasi. Na kama padri anakwenda anazaa huko pembeni na inajulikana hakuoa, hana mke nyumbani, lakini huko anakimbia kimbia anazaa anafanya nini, huyo padri anasimamishwa. Anasimamishwa. Hivyo akae huko huko kama muumini wa kawaida. Anakaa huko huko kama muumini wa kawaida. Akiongoka na kutubu basi anakaa huko anahubiri na anaendelea kama muumini wa kawaida. Mwingine kama anatubu kweli na wanaona kweli amedhamiria kutubu, basi wanaweza wakamhurumia kwa sababu na padre ni binadamu na akaweza kuendelea kuhudumia, lakini waseme huyu mtoto uliyemzaa nje huko, tafuta hela umtunze. Najua umetubu, umekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, tumekupa maadhabu umeyamaliza, basi na padre naye ana uwezo wa kutubu, hivyo anaweza akatubu. Au mwingine akiomba ruhusa rasmi na Roma ikamruhusu, anaweza kufunga ndoa akaendelea kabisa na maisha yake. Tumewaona kadhaa ambao wameendelea maisha yao, ni Wakristo wazuri kabisa, wengine wamekuwa makatekista, alikuwa padre sana kuwa katekista basi, lakini upadre acha pembeni.
Ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anapenda kuuliza kwa nini madhehebu mengine yanasali Jumapili. Yeye anaitwa Richard kutoka parokia ya Ibindo Kwimba Nyamigamba.
Madhehebu ya Kikristo kama ni ya Kikristo kweli, tunasali Jumapili.
Wakristo wote tunasali siku ya Bwana. Kristo alifanya kazi nyingi sana na kubwa sana, na kazi ya mwisho ilikuwa ni kufa msalabani na akazikwa. Alipomaliza kazi akafufuka. Na kazi hiyo alimaliza siku gani? Siku ya Jumapili ni siku ya Bwana. Siku ya Jumapili ni siku ya Bwana. Tunaita siku ya Jumapili kwa sababu tunafuata Kiswahili. Najua Kiswahili kilifanywa na Waislamu. Wao siku ya kwanza ni Jumamosi, siku ya pili ni Jumapili. Lakini sisi kwetu ni siku ya Bwana. Na ndio sababu kwa kawaida Wakristo tunaita siku ya Bwana. Hatutaki kuita Jumapili sana. Tunaita siku ya Bwana. Dominika, siku ya Bwana.
Ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anapenda kuuliza, anaitwa Emmanuel Shami wa Makiba Arusha, anaomba kujua Wakarismatiki ni Wakristu wa namna gani?
Wakarismatiki ni chama cha kitume cha kanisa Katoliki ambacho kimekubaliwa kutoka Roma mpaka katika mahali pengine. Ila katika kila jimbo, ili kiweze kufanya kazi vizuri, lazima askofu mahalia akikubalie katika jimbo lake, lakini kimepata kibali kutoka Roma. Na Wakarismatiki wanafanya kazi nzuri sana, ila kama vyama vingine vyovyote vile wanahitaji kufuatiliwa ili wafanye mambo yaliyo kweli, mambo ya Kikatoliki. Kama vyama vyote wanapaswa kufuatiliwa ili tujue kwamba kwa kweli wanafanya vitu ambavyo ni vya Kikatoliki na havikingiuki na mafundisho ya kanisa Katoliki. La sivyo, Wakarismatiki kweli wanajitoa sana, wanafanya kazi kubwa sana, wana ari kubwa sana ya kueneza neno la Mungu. Ila tuwasaidie ili waweze kulieneza vizuri.